Ule utumishi ambao huna furaha nao ndio utumishi uliobeba baraka yako. Ule utumishi ambao wewe haufurahii ndio hasa utumishi ambao umebeba baraka yako. Mara nyingi kuna mambo ambayo sisi tungetaka, lakini huwa ni yale mepesi na rahisi, lakini hakuna chochote ndani ya mambo yale. Yale mambo magumu ambayo kila mmoja wetu hapendi wala hana furaha nayo, ndio mambo ambayo yamebeba baraka zako. Baraka zako. Bwana asifiwe.
Amen.
Wiki fulani nilihubiri hapa nikasema mimi sijawahi kumhubiri Yesu ambaye hana historia ya msalaba. Hana historia ya msalaba. Wengi wanatamani sana kusikia habari ya Yesu asiyehusika na msalaba. Na jana nikaandika kwenye ukurasa wangu wa Facebook, msalaba bila wafuasi ni masimulizi tu. Nani ameona? Wengine wameona. Mtu mmoja akanipigia simu akaniambia naenda kutunga wimbo. Na nikasema wafuasi bila msalaba ni nini? Ufuasi bila msalaba ni nini? Ni utapeli. Kwa sababu wengi wangependa kuishi maisha yasiyo na msalaba. Na Yesu akasema, mtu yeyote anayetaka kunifuata mimi ajikane mwenyewe. Alafu akasema auchukue msalaba wake siku zote anifuate. Kama kuna maisha ambayo sisi tunataka ni yale ambayo hakuna historia ya msalaba ndani yake. Mimi sijawahi kuhubiri. Na leo nataka niseme na wewe kuhusu baraka. Baraka. Baraka ni kitu kigumu sana kukifikia. Niliongea na watu wa ibada ya kwanza nikawaambia Yakobo aliitaka baraka hata kiwango cha kutenguliwa mguu. Alipambana na malaika usiku kucha. Biblia inasema karibu na mapambazuko malaika akamwambia, sasa kwani unaitwa nani? Akasema naitwa Yakobo. Jina la Yakobo ni jina la kwao la asili, maana yake mdanganyifu. Akamwambia basi utaitwa Israeli, utaitwa Yakobo, maana yake mbarikiwa. Kutoka kwenye jina hilo. Lakini maandiko yanasema akapigwa na malaika kwenye uvungu wa paja lake. Wanasema Wayahudi hawatumii nyama ya uvungu wa paja mpaka leo, kwa sababu jambo hilo hawakulifurahia. Wanasema ametoka pale ametenguka mguu, anachechemea. Anachoshindana usiku kucha ni ile baraka anayoitaka. Ni ile baraka anayoitaka. Na ule utumishi mgumu ambao akili yako haiko tayari, wala wewe huna furaha nao, ndio unaobeba baraka zako. Kipindi hiki cha ujenzi, sisi tulikuwa tunakaa hapa ibada ya pili, hasa ibada ya pili. Ibada ya pili nyumba yote imejaa mpaka tunakosa hewa. Baadhi ya watu wanataka kukimbia, wengine wameacha. Hatuwezi kufanya suluhu na kazi ya Mungu, wala hakuna suluhu, wala hakuna mtu ambaye tutamtuma kumwambia mtu rudi kanisani, hatutakudai. Akiwa hapa tunamdai. Hatuna suluhu, wala hatuna suluhu na yule ambaye amelipa nusu au akalipa kitu cha ajabu, analipa 20,000, anajua anadaiwa laki. Laki ni hela ndogo. Nani anaweza kuahirisha harusi ya mtoto wake kwa ajili ya laki? Hakuna. Nani anaweza kuahirisha kufungua biashara yake kwa ajili ya laki? Hakuna. Kila mmoja anapambana kwa namna fulani. Jambo lolote la kimungu ambalo huna furaha nalo ulitende, maana ndio lilobeba baraka yako. Baraka yako iko kwenye jambo gumu. Jambo gumu siku zote. Kuna mambo ambayo nitakusomea katika kitabu kile cha Mwanzo, ule mlango wa 3 mstari wa kwanza. Hebu nianze na ule mlango wa 3 mstari wa kwanza. Biblia inasema, basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliyowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani?
Ya bustani? Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustani twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiyale wala msiyaguse, msije mkafa. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika mtakufa, kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya. Mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa, lakini ana miaka hajawahi kuona wafaa, leo ameshawishiwa, anaona wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa. Basi alitwaa katika matunda yake akala, akampa na mumewe, naye akala. Nataka niishie pale. Hawa Mungu amewaumba, wameletwa na Mungu akaweka katika bustani inayoitwa bustani ya Edeni au bustani ya Mungu. Akawapa kula matunda yote ya miti ya bustani yote yote, kasoro mti mmoja tu. Akamwambia, huu msile, mkila mtakufa. Umekaa pale ule mti kama kanuni ya utii wao na kama kanuni iliyowekwa kati yao kutunza mahusiano kati yao na Mungu. Shetani anawafikia kupitia mwanamke, anaenda mbali kabisa kwenye swali, anauliza eti mliambiwa msile matunda yote ya bustani? Sasa na wanakula na wako pale kwa muda wote na wanaishi, wanatunza ile bustani na lazima wale, lakini anauliza mmeambiwa msile? Anasema hapana, tunakula isipokuwa ule mti wa katikati. Shetani anapata mlango mpana wa kuongea, anasema ndio maana Mungu, mwanamke anasema tumeambiwa tusile ule, tukila tutakufa. Anasema hamtakufa, mtakuwa kama Mungu. Wakati unapotaka kutenda tendo jema, tendo la haki, haliwezi kukosa upinzani. Likikosa upinzani, jambo lolote ambalo halina Mungu nyuma yake ni rahisi kulitenda. Jambo lolote lisilo na Mungu ni rahisi, lakini jambo lolote ambalo lina Mungu lina upinzani. Shetani ameingia na wamesikia habari hii, sasa wanafanya uchaguzi, wamsikie Mungu ama wamsikie adui. Adui naye amesema la kwake, Mungu amekwisha kuambia mapema, na wako pale siku zote wameishi, wana amani, wana amani na wana raha na wanakula bustani nzima kasoro ule mti. Hili limewasumbua, wakachagua kuingilia ule mti kuula na kupoteza bustani nzima. Hili ni jambo ambalo mimi binafsi linanihuzunisha sana, kwamba wazee wetu ambao walipewa umilele na ule mti wa uzima na ule mti wa mema na mabaya uko pale, lakini wakaamua kula ule mti mmoja ambao ulisababisha wapoteze bustani nzima. Naomba unisikilize sana. Wapoteze bustani nzima, na hivyo ndivyo walivyoondolewa kwenye bustani. Bustani ile ikalindwa na malaika wenye mapanga ya moto. Nataka niseme na wewe, lile jambo unalolitamani ambalo unaona ni rahisi kuliendea na unataka na una shauku nayo na una tamaa nayo na unavutwa nayo, liangalie sana. Lile jambo ambalo ni gumu sana kuliishi, lakini neno la Mungu linakutaka hivyo. Lile neno ambalo, lile jambo ambalo unaelezwa, ambalo limewekwa mbele yako, lakini unaona ni gumu kulitenda, ndilo lililobeba hatima yako. Ni jukumu lako kupambana na nafsi yako, kupuuza sauti ya nafsi yako na kutambua umuhimu wa ile baraka. Niliyoambia Yakobo alishindana usiku kucha akitaka kile ambacho kimewekwa mbele yake. Jumapili fulani nilisoma Biblia inasema Yesu alidharau aibu. Alidharau aibu, nafikiri kwenye hii Pasaka. Alidharau aibu kwa sababu ya ule utukufu.
Mbele yake. Bwana asifiwe. Kama kuna kitu cha kuangalia ni kile ambacho ni muhimu kwako kwa wakati wa baadaye kuliko kile ambacho ni muhimu kwako kwa siku mbili. Kile ambacho ni muhimu kwako kwa baadaye na kwa milele, kwa maisha yako yote, kuliko kile ambacho ni muhimu kwako leo. Leo katika muda mchache unatamani kukiendea, unatamani kukifanya, unatamani kukifikia, lakini kiangalie kile ambacho ni ngumu kukiendea na ambacho ni cha baadaye, hicho ndicho kimebeba hatima yako. Hawa wakaondoka katika bustani, wakatoka katika bustani kwa tunda moja, wakapoteza bustani nzima. Walitamani hayo, lakini wakapata machungu. Ukisoma kitabu hiki cha Mwanzo ule mlango wa 4 na mstari wa kwanza, Biblia inasema Adamu akamjua Hawa mkewe, naye akapata mimba, akazaa Kaini, akamzaa Kaini. Akasema, nimepata mtoto mwanamume kwa Bwana. Akaongeza akamzaa ndugu yake Habili. Habili alikuwa mchunga kondoo na Kaini alikuwa mkulima wa ardhi. Ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana. Habili naye akaleta wazao wa kwanza wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama. Bwana akamtakabali Habili na sadaka yake, bali Kaini hakumtakabali wala sadaka yake. Kaini akaghadhabika sana, uso wake wakunjamana. Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu na kwa nini uso wako umekunjamana? Ukitenda vema hutapata kibali? Usipotenda vema dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo ya kutamani, walakini ya kupasa uishinde. Bwana asifiwe. Hawa ni watoto wa Adamu baba yetu, wa kwanza kabisa na wa pili katika bustani, baada ya bustani, baada ya kuishi nje ya bustani. Hawa wanazaliwa na kila mmoja tunaona jukumu lake. Mkubwa analima, yule mdogo anafuga. Majira ya mazao, mavuno, majira ya sadaka, majira ya sadaka, majira ya sadaka zao, na kila mmoja anasimama na ukweli kwamba alichotoa ni kitu kilicho bora ama la. Maandiko yanasema Kaini akapeleka mazao, Habili akapeleka mifugo. Lakini andiko linaongeza linasema akachukua sehemu iliyonona, maana yake iliyo bora, maana yake iliyo sahihi. Hiyo ndiyo aliyochukua akapeleka. Najua mara nyingi tunasimama mbele yako, ninakufundisheni kwa moyo kabisa na kwa moyo dhabiti kwamba zaka ni sehemu ya 10 ya kile ambacho Mungu anatia mkononi mwako. Mfano huo, unapopeleka zaka ambayo sio halisi, ambayo ni pungufu, ili uwe umesimama mbele ya watu na uwe miongoni mwa watoa zaka, hiyo haikamilishi baraka yako. Narudia, hiyo haikamilishi baraka yako, bali unadanganya nafsi yako, kwa sababu ulichopokea sicho unachokitolea zaka. Sadaka unapeleka kitu ambacho hakiwezi kukutetea wewe mbele za Mungu, ni kilema. Tunaona moyo wa Kaini unabeba sadaka ambayo Mungu hakuikubali, kwa sababu hakutoa katika moyo mkamilifu, wala Mungu hakubali uso wake. Na Mungu anamwambia wakati yeye amekasirika, maana anampokea Habili, anapokea sadaka, na Kaini anakasirikia jambo hilo. Mungu anamwambia Kaini, kwani unakasirika? Kwani unakasirika? Kwani ukitenda haki? Ili neno ni zito na ni neno muhimu sana kwa kila mmoja wetu kufikiria. Ni neno muhimu sana. Anamwambia, kwa nini unakasirika? Kwani ukitenda vyema utakubaliwa? Kinachotushinda ni hili na kinachosumbua maisha ya watu. Miaka yote tunasema tungependa Mungu atende kitu kwenye maisha yetu, lakini pale tunapotaka kutii ama kwenda pamoja na Mungu, tunaona ni vigumu kwenda pamoja na Mungu. Hebu fikiria sasa, anamuuliza, anamwambia, ukitenda vema Utakubaliwa. Usipotenda dhambi inakusubiri mlangoni. Kaini akachagua hiyo njia ya kwenda katika matakwa ya moyo wake. Akaacha kabisa sauti ya Mungu, akaacha neno la Mungu, akafanya alivyotamani Kaini. Biblia inasemaje? Kaini alipoteza maisha milele. Kaini alipoteza kwenda pamoja na Mungu. Mungu akamwacha Kaini. Kaini akasema nitaua hata yule aliye karibu na Mungu. Akamuua, Mungu akamuinua Seti. Lakini Habili ni wa Mungu, Seti ni wa Mungu, lakini Kaini si wa Mungu. Fikiria kile ambacho unakifanya kwa ajili ya Bwana, hata kama unakiona ni gumu kutekeleza, pambana nacho. Hicho kimebeba hatima yako. Hiyo ni sauti yako mbele ya Mungu. Hiyo ni wakili wako mbele ya Mungu, kwa sababu hicho ndicho kitakachofungua mlango, kitakachokupa nafasi ya kuingia mbele ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Angalia hawa wawili walikuwa wana wa mtu mmoja. Angalia, na ni siku ambayo hakuna masoko kama leo. Ni tamaa gani imemwingia hata akashindwa kutoa sadaka bora? Ni jaribu gani limeingia? Ni tamaa gani limeingia Kaini hata akashindwa kutoa sadaka bora? Akashindwa, ikamshinda Kaini, akashindwa kwenda pamoja na Mungu. Ni jambo la ajabu sana. Habili akatii. Kule kutii kunatupa nafasi kubwa ya kutembea na Mungu na kufikia ile baraka iliyoamriwa. Tutajifunza leo watu wachache ambao wanatuonyesha njia. Tunaona huo Mwanzo na tunamuona tena hapa Kaini katika sadaka. Na nataka nikuonyeshe kwenye Mwanzo 11. Biblia inasema kwenye Mwanzo 11 mstari wa kwanza mpaka wa 9. Alafu kuna Mwanzo 1:28. Mistari ile miwili inakinzana. Katika Mwanzo 11 mstari wa kwanza hadi wa 9, Biblia inasema nchi yote ilikuwa na lugha moja na usemi mmoja. Wale watu wakajadiliana kuhusu hatima yao. Naomba nisikilize. Wakajadiliana kuhusu hatima yao. Wakasema haitupasi kutawanyika kwenye uso wa nchi. Ukienda katika Mwanzo 1:28, Mungu anawaambia zaeni mkaongezeke, mkajaze nchi na kutiisha. Maana yake mtasambaa juu ya uso wa nchi. Wao wanakataa hilo neno kwa tabia hii, wanasema tusitawanyike juu ya uso wa nchi. Nisikilize, naomba unisikilize, fanya mkono wako namna hii. Wao wanakataa kwa maana hii, wanasema tusitawanyike usoni pa nchi. Wanaambiana. Sasa ni nini kitatuleta pamoja? Angalia mawazo yao. Ni nini kitatufanya tuje pamoja? Ni mnara. Wakubaliana watakuwa na mnara. Wakaenda wakajenga mnara. Wanasema mnara huu utakuwa mrefu sana, utakuwa mnara wa historia. Ncha yake itafika mbinguni. Ncha yake itafika mbinguni. Sasa Mungu amewaambia waende wakazae, wakajaze nchi. Wao wanakuja hapa kwenye jambo la ajabu sana, wanajenga ule mnara. Walikuwa na lugha moja na usemi mmoja. Nisikilizeni ninyi mnaokaa mbele yangu. Kuna wakati mnazungumza lugha moja na biashara yako. Kuna wakati mnazungumza lugha moja na mume wako. Kuna wakati mnazungumza lugha moja na rafiki yako. Angalia sana hatima yenu ni ya muhimu kuliko biashara, ni ya muhimu kuliko ndoa. Hatima yenu ni ya muhimu kuliko vile mnavyoamini imewabeba saa hii. Hawa wakaona cha maana sana ni hii, wajenge mnara huu, wabebe, wakienda warudi, wakienda warudi, wakienda warudi kwenye mnara huu. Mungu akasema hawa wana nguvu. Soma vizuri, anasema hawa ni lugha moja, jamaa moja, hawa watafanya wanachotaka. Akasema na tushuke. Wakajikuta lugha imeparanganyika. Hawa wanaongea Kifaransa, hawa wanaongea sijui Kigiriki, hawa wanaongea Kiafrika. Huko Afrika lugha nazo zimesambaa. Yaani ikawa inaitwa Babeli. Maana neno Babeli ni machafuko.
Kwa sababu kila mmoja anaongea. Walioelewana walikwenda upande mmoja hivi, walioelewana walikwenda upande mmoja. Habari ya lete tofali, lete sijui saruji, ikaishia hapo, kwa sababu walikwenda kinyume cha Mungu. Kile walichodhani ni muhimu kwao haikubeba baraka. Kilichobeba baraka ni kile Mungu alichoagiza. Wakati mwingine tungependa kufanya yale ambayo sisi tunatamani. Unajua, sisi tunatamani sana kinyume cha Mungu mara nyingi. Hatupendi sana kwenda pamoja na Mungu. Tunatamani sana kufanya yale ambayo tunaona kwetu ni kama tunapata kitu cha kufurahisha mioyo yetu. Kwenye kitabu cha Samuel wa kwanza, Samuel wa kwanza na ule mlango wa 5 na mstari wa Samuel wa kwanza mlango wa 13 mstari wa 5. Nitazungumza habari ya Sauli pale, alafu wewe utanisikiliza sasa. Sauli alikuwa mfalme wa Israeli. Wakati fulani alipata changamoto ya maadui kushambulia kambi yao. Utasoma wewe hiyo. Wakashambuliwa, wakavamiwa na maadui. Israeli kwa kawaida wanapokuwa katikati ya changamoto, naomba fanya mkono namna hili twende na wewe. Israeli wanapokuwa kwenye changamoto, kitu cha kwanza ni kukusanyika. Naomba nisikilize. Kitu cha kwanza ambacho sisi hatukipendi sana, unapopitia changamoto, kitu cha kwanza ni Mungu. Israeli kitu cha kwanza ni Mungu. Wanakusanyika, wanatoa sadaka, wanasikia sauti ya Mungu kuhusu vita. Samuel ambaye ndiye nabii, Samuel ambaye ndiye kuhani wa kutoa sadaka, akachelewa siku 7. Ile siku ya sadaka ni kama amesubiri sana Sauli, akasema leteni. Kuna vitu ambavyo unafanya lakini ukweli ni kwamba ni kinyume cha Mungu, ni kinyume cha dhamiri yako. Fanya kile kigumu ambacho Mungu anakutaka, kimebeba baraka yako. Samueli akatoa sadaka, lakini hakuna sauti ya unabii. Uelewe, hakuna sauti ya Mungu, wala Mungu hasemi nao. Anamaliza kutoa sadaka, Samuel akaingia. Samuel anamwambia Sauli, umefanya nini? Anamwambia umechelewa nabii, nimejilazimisha, anasema nimejishurutisha kwa kukawia kwako, nimejishurutisha nikatoa sadaka, jambo ambalo lilimkasirisha Mungu. Tangu siku ile Mungu alimuondoa Sauli. Kile kitendo Sauli alikifanya kama namna rahisi ya kutoka, maana maandiko yanasema watu wakamkusanyikia. Sikilize, wale watu wake wakamkusanyikia, wanamwambia tutafanya nini? Maandiko yanasema watu waliingia kwenye mahandaki, watu waliingia kwenye mashimo, watu waliingia kwenye, walikimbia huko na huko, watu walikuwa wamechanganyikiwa kwa sababu ya wale Wafilisti waliowazunguka. Lakini ni lazima kila kitu kiende kwa utaratibu. Hata kama unaona changamoto ni kubwa, hata kama unaona unapitia changamoto gani, haikupatii kibali cha kufanya makosa. Haikufanyii, haikupi nafasi. Maandiko yanasema Mungu akamwambia Samueli, unasikia nini hicho? Akasema kilio cha mifugo, wanyama wanalia, ng'ombe na mbuzi. Akamwambia nimejuta kumtoa Sauli kwa mfalme. Hata Samueli alipofika kumuonya, maandiko yanasema nimeleta sadaka. Siku ile anasema umechelewa, nimejilazimisha. Hebu fanya hivi, mwenye akili fanya hivi, alafu nisikilize sasa. Siku ile anasema nimejilazimisha, umechelewa. Leo anasema nimeleta sadaka kwa Bwana. Sikilizeni kanisa, sikilizeni kanisa, wale ambao wanafanya vitu vinavyokinzana na kusudi la Mungu kwenye maisha yako uviache, kwa maana yale mambo ambayo huyapendi ndio mambo yaliyobeba baraka yako. Yale mambo muhimu mazito unaona ni ngumu kuyaingia, unaona ni ngumu kuyaishi, unaona ni ngumu kutenda, mimi nakutaka kwa neno la Bwana yatende hayo. Wakati mwingine tunatangaza maombi hapa kanisani, wako watu wengi sana wakisikia.
Maombi ni kama umesikia msiba. Kuja kupiga magoti utafikiri ana vidonda kwenye magoti. Kuja kukaa kwenye uwepo wa Mungu anachukia uwepo wa Mungu. Nani atasimama upande wako? Furaha ulionayo ni ya kitambo tu, lakini furaha ya Bwana ndiyo furaha ya milele. Furaha ya Bwana ndiyo furaha halisi. Ulimwengu unatumia pombe kuondoa tashwishi, kuondoa mawazo, wanajiliwaza. Sulemani akasema mpe kileo aliye na shida ili asahau shida yake. Ulimwengu unaishi hivyo, bali kwetu sisi Biblia inasema tusilewe kwa mvinyo, bali mjazwe Roho. Ndani ya mvinyo mna ufisadi. Ninyi ni wana wa Mungu mnaolitunza neno la Mungu. Sikilizeni. Hata wale wanaojiliwaza kwa kitambo, baada ya kilevi kuondoka, matatizo hayaondoki. Kilevi itaondoka, mazoea iondoke. Hata ukisikiliza muziki, maana sio yote ni malevi, malevi ni pombe. Kuna malevi ya wanawake, kuna malevi ya wanaume, kuna malevi ya muziki, kuna malevi mengi tu. Lakini baada ya muziki kwisha, baada ya jambo lile kuondoka, maandiko yanasema Daudi alisimama mbele ya Sauli. Baada ya Sauli kuharibika, akawa anampigia muziki. Akipigwa muziki da anacheza, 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 yale mapepo kama yanampaa, yanamwacha fulani hivi. Baadaye tena yanamrudia, yanamvamia, kwa sababu uovu huondolewa na toba, sio ujanja. Wale wote wanaojisikia kutokuja magotini wananyanyaza nafsi zao, wanaumiza hatima yao, maana wanajiondoa kutoka kwenye mkondo wa baraka, wanajizuilia baraka, wanashindwa kutembea na Mungu, wanatembea na vitu wanavyodhani vina msaada. Fedha si fungu la kutembea na wewe maisha yako iwe salama, wala kile unachodhani unacho hakiwezi kukupa ukamilifu. Kristo ni ukamilifu wako, atatembea na wewe, atakupigania. Nataka nikuambie, kile unachoona ni vigumu kutenda, kama wewe sio mpungwani, kama wewe sio mpumbavu, kama wewe una akili, kile ambacho ni ngumu kukitenda na cha muhimu ndicho kilichobeba hatima yako, ndicho kilichobeba baraka yako, ndicho kilichobeba ushindi wako, ndicho kilichobeba majira bora kwako. Usifikiri kuna kitu kitakusaidia kwa namna ya ujanja, kwa namna unavyofikiri. Sauli akapoteza ule ufalme, ulikuwa muhimu sana kwake. Unaonaje miaka yake ya mwisho, Sauli ndio mfalme pekee, niseme neno hili, Sauli ndio mfalme pekee aliyejiua katika historia ya taifa lile, na ni mfalme wa kwanza wa taifa hilo, na ni mfalme aliyeangukia mkuki kwa kukosa matumaini. Unajua mpaka leo watu wanajinyonga wengi. Unajua, nisikilize, mwaka juzi tulikuwa tunaangalia mwanafunzi mmoja wa nchi gani sijui za Ulaya, serikali ilimwonea wanajeshi, nafikiri kama sio Asia, walimwonea, alikuwa amepanga mboga zake barabarani, na yeye ni mwanafunzi wa chuo kikuu, amemaliza, ni graduate wa chuo kikuu, amemaliza sasa hana kazi, amepanga mboga, sijui ni mazingira ya kuruhusu polisi wakamwonea, alienda akajinyonga. Na ni msomi, haoni msaada. Ni nini hasa unadhani kwako ni salama? Kutembea na Mungu ni nguvu isiyoshindwa. Kutembea pamoja na Bwana ni nguvu isiyoshindwa. Inaonekana ni ngumu kushikamana na Mungu, inaonekana kama mapenzi ya Mungu vile ni ngumu, lakini nawaambia mapenzi ya Mungu yamebeba baraka yako, mapenzi ya Mungu yamebeba hatima yako, mapenzi ya Mungu yamebeba nuru yako. Katika yale ninayotamani iko giza, katika yale unayotamani mbele kuna giza, katika yale ninayodhani nikiyafuata nitaburudika kuna giza, bali kwa Mungu kuna nuru isiyokoma. Nataka nikuambie, hayo unayofikiri huwezi kufanya, yafanye, maana baraka yako imefungwa ndani yake, imefungwa ndani yake. Sauli akapoteza nafasi yake, na ni mfalme mwenye historia mbaya ambaye amejiua. Hakuna kitu kibaya duniani kama mfalme kujiua. Hakuna kitu kibaya duniani kama kiongozi wa taifa kuangukia mkuki wake. Hata mwenyekiti wa kijiji akijiua ni hatari. Juzi mtoto jirani yangu alijiua kwa kujinyonga, mtoto mdogo wa miaka 8. Mimi nilienda kwenye ile jeneza nikamwangalia, namfahamu, nililia kwa sababu kwanza nikasema anawaza nini Ajinyonge? Ana shida gani ajinyonge? Ana matatizo gani ajinyonge? Ni nini kimetokea afikie hivyo? Nikamwangalia, ulimwengu haujui, maisha hayajui, hajui njaa, hajui uchi, ni nini kimetokea? Kila nikifikiri machozi yangu yalimwagika. Ile sura yake nzuri ilirudi kwenye macho yangu, moyo wangu uliumia kupita kiasi. Ndugu na dada, yale mambo yanayokinzana na mapenzi ya Mungu kwetu ni mambo muhimu, ndio imebeba uzima. Tunatangaza maombi kama vile tunatangaza msiba. Msiba una watu, maombi yamekosa watu. Unakutana na watu 10 na kitu kuomba hapa kanisani, mwingine anapita hapa na maombi anajua na haombi, lakini bado anategemea msaada wa Mungu. Bado katika mateso anataka Mungu afanye kitu kwenye maisha yake, na bado akijikwaa anasema Mungu wangu, na bado akipata vita anasema Mungu nisaidie. Nataka nikwambie, Mungu usimchukue kama mdoli. Heshimu Mungu, abaki kwa Mungu. Ninyi ni watoto wa Mungu. Mnakaa mbele yangu na wahubiria neno la Bwana kila wakati. Sikiliza nikuambie kitu. Samuel alimwambia Sauli, Bwana ameurarua ufalme wako. Unajua kabisa Sauli alifanya kile kinachopingana na kusudi la Mungu, akapoteza nafasi yake muhimu ya ufalme. Usijitetee kwa kuacha kusudi la Mungu kuokoa nafsi yako, kumbe utaipoteza nafasi yako muhimu sana. Tuliongea mambo mengi juzi, tulikuwa na harambee hapa, wengine wakajificha. Mwingine anakuja na shilingi 20,000 na umemwambia miezi, tumetangaza miezi, kanisa ikatoa fomu, wengine wakachukia, wengine wakatuacha kama vile tumechanganyikiwa. Ni nini hasa unadhani baraka zako ziko wapi? Kila unachodhani ni ngumu kufanya, narudia kusema fanya, ndio kimebeba baraka yako. Huna namna ya kujibariki, huna njia ya kuvuna hizi baraka, utahangaika. Mungu akikuondolea baraka, ndoa inaweza ikabuma, biashara inaweza ikafeli, kazi inaweza ikafeli, mtaji unaweza ukaondoka. Tulipoingia mwaka huu niliwaambia tusiingie na mitaji, tusiingie na mipango mikubwa, tuvuke mwaka huu na Bwana, tutoke 23 na Bwana, tuingie 24 na Bwana. Waliokuja 24 na mipango, naambia mipango itafeli. Niliwaambia uchumi una tabia ya kuanguka, lakini Bwana hatofeli, lakini Bwana hatoanguka, na watu wa Bwana hawatafeli, na watu wa Bwana hawataanguka. Tunahubiri haya kwenye masikio ya watu wanaosikia, lakini wameshikilia mipango, lakini wameshikilia mitaji, lakini wameshikilia ndoa. Nasema ndoa yangu ina furaha, nyumbani kwangu na mume wangu tunasikilizana. Hiyo ndoa yako inayong'aa inaweza ikabadilika. Hiyo fedha unayoiona inaweza ikayumba, lakini Bwana hatoipoteza. Biblia inasema Yesu akatii mauti ya msalaba, akatii, Mungu akampa jina lililo juu ya majina yote, juu ya majina yote. Akapewa jina ambalo kila goti litainama, kila goti litainama kwa ajili ya jina la Yesu. Akapewa jina lipitalo kila jina, jina la Yesu. Kuzimu kunatetemeka, magonjwa yanasikiliza, maumivu yanasikiliza. Anza kuomba kama unasikia maumivu makali usiku, anza kukemea kwa jina la Yesu. Ndani ya dakika 20 mwili wote unafunguka. Hilo ni jina la pekee, lina enzi na enzi na enzi na enzi. Na hilo jina Biblia inasema akatii, Mungu akampa jina, akamkirimia jina lipitalo kila jina. Hebu uwe na amani, ufanye mambo magumu kwa ajili ya Bwana. Bwana atakupatia jina, Bwana atakupatia nafasi, atakupatia jina lipitalo kila jina. Amen na amen.